Msikilizaji hivi sasa, na ukiangalia time imeyoma dakika 15 kutoka hivi sasa, utakuwa unasikiliza Milazo. Na leo unajua jana nilikuahidi kwamba nitakuwa na mwanangu fulani hivi. Najua leo mambo yameenda kiaina fulani, lakini usikonde kwa sababu pia mwanao niko hapa na hii ndio time yetu. Na sorry, yeah, yes, unafahamu. Bwana mwanangu, kwanza mambo vipi?
Fresh tu mwanangu. Fresh na sauti yangu.
Bwana sauti haitoki kwa nini?
Yani hizi siku mbili tatu hizi yani nimekuwa niko hapa na pale, afu unajua bado sijazoeana na hali ya hewa Tanzania kihivo, kwa hiyo ndio maana yani najitahidi kadri niwezavyo ni cope up na hali ya hewa ya huku.
Bana niko na Mnyamwezi anaitwa Nelson Amazing, au sio?
Ndio.
Na jina nimetaja sawa sawa, au sio?
Ndio.
Mwanetu umekuwa mashuhuri sana kwenye mitandao ya kijamii, alafu kwa sababu afu ni mbele, na unajua mtu ukiwa mbele na stori zetu huku tunapiga kwamba kutoboa mbele ni kazi sana. State ulienda kufanyaje mwanetu?
Mi Marekani kwanza yani ndio sehemu ambao wazazi wangu pia wanaishi. Kwa hiyo nimefanya tu kuwaunga na kukaishi nao. Nilikuwa nasoma, nimekaa kule zaidi ya miaka 10. Na sasa hivi nimesema kuja kutembelea tu, unajua kuona mandhari nini, likizo, Christmas. Lakini Marekani ni sehemu ambao wazazi wangu walikuwa wanaishi, bado wanaishi, kwa hiyo nikaona ngoja niende kuwaunga na kuishi nao.
Wazazi waliondoka wakatangulia wakakuacha, ama wewe ulikuwepo kule ukaja huku?
Walivyoondoka mimi nilikuwa shule, nilikuwa siwezi kwenda muda huo. Kwa hivyo nilikuwa shule, alafu nilikuwa katika kipindi kigumu ambapo siwezi kwenda kwa vile shule. Kwa hiyo nilivyomalizana na mambo ya shule sana sana huku sekondari nilivyomaliza form 4 nini, nikaona ngoja ndo muda mzuri wa kwenda kuwaunga.
Waunge. Kuna unyamwezi fulani sana unaendelea mbele pale, huu unafanya tukiuona Instagram, na baadaye kuna watu wakubwa walijaribu kushare, ukawa umeenda viral sana. Hiki ni kitu gani unakifanya tuseme?
So mimi nafanya entertainment as in general. I started as a dancer. I'm a dancer, I'm a choreographer, but ika reach a time nikaona niongezee more than as a dancer, nikaingiza comedy, umeona, nikaingiza comedy, nikaingiza acting, lakini at the same time najaribu kufanya hivyo vyote kwa njia ya kudance, umeona. Kwa hiyo vitu vyote ninavyofanya ni mimi tu kujaribu kuwa more creative with my work, kwa sababu dancing ni kitu ambacho kila mmoja anafanya dancing, lakini nikaona ni kuna utofauti gani ambao naweza nikauweka ambao nikajitokeza mimi kama mimi, ingawa dancing ndo mapenzi yangu ya kwanza na ni kitu ambacho nimeanza tangia nikiwa mdogo sana. Kwa hiyo nikaona ngoja niongezee na vitu vingine ili kuiweka hiyo inoge zaidi, umeona.
Inoge kidogo. Yeah. Labda mimi najiuliza ile, unajua sheria za Marekani nini, maana unaona kuna ile michezo kwenye traffic, sehemu ambayo watu wanavuka kwenye nini, kwenye zebra, kwenye nini, ile inakuwaje ile?
Ile ndo hivyo tu, yani it's a risky thing that we do, but at the end of the day we just trying to make people happy. Tunajaribu kuwafanya watu wafurahi, kiasi kwamba yani kwanza mapenzi yetu sana ni dancing. Kwa hiyo yani dancing, kupita barabarani na kuanza kucheza ni kitu ambacho yani mtu hawezi kuamini hao wamepataje fursa yani wamepata confidence gani ya kuingia barabarani na kuanza kucheza.
Yeah.
Kwa hiyo yani inakuwa ni wakati ambao yani hata polisi akiwa pembeni inakuwa ni vigumu yeye kutustopisha, kwa sababu kama kila mmoja ameshatoa simu anafurahi, anaanza kuturekodi, inakuwa hata ni vigumu kwa polisi. Alafu hiyo ni michezo ambayo tunafanya ni sio kwa muda mrefu. Hiyo mchezo tunaenda sekunde tu, tunampa mshikaji simu yetu arekodi, tunapita zetu kwenye barabara tunaanza kudance. Kwa hiyo by the time tukimaliza mpaka polisi aje tushamaliza.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo yani ni mchezo ambao
I let kesi yoyote.
tumefukuzwa mara nyingi sana. Haileti kesi kivyo, lakini yani tumefukuzwa kwa sababu at the end of the day ni it's an entertainment thing. Kwa hiyo haileti kesi yote kwa sababu hakuna mtu yote anaolalamika. Lakini kama kuna mtu yote amelalamika akaenda kushtaki kwa polisi, hapo ningekuwa tatizo. Lakini it's to a point ambapo yani sidhani kama itakuwa vigumu kwa polisi kutukamata kama akiona kila mmoja ana smile, kila mmoja anafurahi, kila mmoja ana enjoy, kila mmoja anaturekodi, ametoa simu zake. Tena mtu anaweza akawa amesimamisha hadi gari kabisa, aendelee na safari, anasimamisha tu gari, anaturekodi kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Kuna wale watu huwa wana join kwenye zile dancing zenu, naona Instagram zile, unaona labda, naona mbona hawa sio kama wale ambao wanavaa vitaulo nini.
Unamaanisha nini yani?
Yaani naona labda mnaendelea kudance alafu kuna watu wengine unajua wameongezeka.
Wana enjoy. Oh, hiko ni kitu ambacho kinatokea sana kule ikija kwenye mambo ya entertainment, watu wanafurahi sana yani. Yaani kule uzuri kule entertainment, yani wameweka kipaumbele mno. Yani entertainment, mtu anaotengeneza hela kwenye entertainment ni sana sana mtu ambaye yuko ofisini au hata ni zaidi ya mtu ambaye yuko ofisini. Kwa hiyo kule entertainment ukimwona mtu anataka akija kukuunga, unakuta mtu na suti yake kabisa. Anakuja anaacha kazi yake anakuja kukuunga naye anacheza. Yaani kitu ambacho anapenda sana.
Unaonaje imekupa platform Marekani?
Oh yes, sana sana baada ya hiyo video ilienda viral. Nashukuru Mwenyezi Mungu, yani platform yangu ilinipa kubwa, yani hiyo ndio ilifanya watu pia wakaanza kujua kazi zangu za nyuma. Unajua sometimes hii hata ni ushauri kwa watu wengine, yani usikate tamaa kwa sababu usijione kwamba wewe hujui kufanya kitu, ni bado tu hujapata hiyo platform ambayo itakufanya watu waone kazi zako.
Nilikuona kwa Diamond kwenye hizi tour zake.
Oh, ndio.
Ilikuwaje? Hebu tueleze kidogo. Nilikuona unafanya performance pale ya dancing.
Kwanza I wanna give a shout out to DMK.
DMK Global.
DMK Global amefanya mambo yote yamewezekana. Nilienda show tofauti, lakini show nilo perform ni show ya DC ambao ndo napoishi Washington DC.
Washington.
Nilifungua show yake, niliperform kabla ya hajaingia. Kwa hiyo it was a audience ilikuwa kubwa.
Audience ilikuwaje? Response kutoka kwa audience?
Watu wame response vizuri. Yani watu wame response very nice, like watu wanampenda Diamond na ninashukuru hata mwenyewe kuona ni watu kusupport muziki wa Tanzania.
Pale perform ngoma gani pale?
Umesema niliperform ngoma gani? Oh, niliperform ngoma tofauti.
Kwa.
Performance yangu ilikuwa kama dakika 15. Niliperform nyimbo tofauti tofauti. Niliperform nyimbo ya Romy Jons, niliperform Bia Tamu. Nyingine zote nimeperform amapiano na kuna nyimbo fulani za Kimarekani nimeperform, lakini nyimbo
Ulikuwa unaonaje watu pale?
watu wamerespond vizuri sana. Yaani hata mwenyewe nilishangaa, afu ndo performance yangu ni kama, sitaki kusema performance yangu ya kwanza Marekani, lakini ni performance yangu ambayo kwenye official stage ya mwanamuziki mkubwa.
Yeah.
Hiyo ndio ilikuwa ya kwanza sana sana, afu Diamond. Kwa hiyo yani respond ilikuwa kubwa sana, hata mwenyewe nilifurahi mno.
Harmonize alikuwa kule, lakini sijakuona hata kuonekana ukiwa na engagement labda kwenda kuperform ama kujoin. Si mbongo naye?
Ni mbongo, lakini sema kilichotokea ubaya nini? Harmonize alikuwa mji tofauti na mimi mji nilikuwa. But shout out to Harmonize. Harmonize nakubali sana muziki wake. Afu cha kuchekesha zaidi, nilikuwa naye club moja, sikujua kama nilikuwa ndani ya naye club moja. Nilikuwa na I had a club appearance hiyo siku. Nakumbuka hiyo siku nimepati, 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 nimepati. Kesho yake asubuhi naambiwa Harmonize alikuwa kwenye hiyo club pia.
Kubwa eh?
Ni club moja kubwa. Kwa hiyo yani iko Phoenix, Arizona. But I didn't know if he was there. Nilisikitika sana kwa sababu nilikuwa nataka nimuone mno. Yaani ningependa sana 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 ni Mtanzania. Mimi mwanamuziki wote wa Kitanzania mimi kusupport, lazima support.
Dakika zetu zinatukataa mwanangu, kuna kitu ulikuwa umeniambia tu kwa wakati tunachat ukaniambia ukija Bongo kuna jambo utakuja kufanya. Hebu tumia nafasi hii kutueleza nini unataka kufanya Disemba hii.
So December hii nina classes tofauti ambao nataka nifundishe, na classes zangu ziko kwenye Instagram yangu, follow me as Nelson Amazing. Ninafanya classes same tofauti, nafanya classes ya kudance.
Madarasa ya nini hayo unafanya?
Hauhitaji kujua kudance, wewe mtu yoyote tu njoo furahi na mimi, dance to dance wote.
Mzee umetoka mbele, maujuzi ujuzi haya tunalipa, unataka tu tujoin ma happiness?
Na lazima ulipe kidogo, maana hata mwenyewe ni kutusapotiana, mimi nakusupport na wewe pia unasupport, umeona?
No. Yeah.
Lakini kwenye hizo dancing za free nimepanga kufanya dancing free classes baada ya hii class ya Jumamosi inayofanya ambayo ni Disemba tarehe 11.
Oh.
Jumamosi inayokuja, acha Jumamosi inayokuja, Masaki Heat and Fitness Studios. Kwa hiyo baada ya hiyo class na darasa moja ambayo nimepanga kufanya kabla sijaondoka kwenda Arusha, ambayo itakuwa free.
Arusha unaenda kufanya nini?
Arusha pia na hizo hizo nafanya dance classes, nikitoka hapo naenda Nairobi pia kufanya dance classes na club appearance pia.
Bana, mimi wanangu nawaamini sana, unaweza kuambiwa kufollow Instagram.
Okay, kwa Instagram yangu ni Nelson N E L S O N, Amazing ni A M A Z I N G, Nelson Amazing.
Mniambie Labda something sijakuuliza kwa hizi dakika 2 ambazo zimebaki, wana wajue kutoka kwako.
Mi nilikuwa naomba tu upendo, yani ni swala moja ambalo nilikuwa nataka niombe. Hii ni kwa wasanii wote, kwa yoyote yule, hata sio msanii, mtu yoyote tu, tusapotiane. Kusupport ni kitu moja muhimu sana. Jaribu kumpenda mwenzako ambaye anafanya kitu sana na unachofanya. Hiyo ndo namna ambayo tunaweza tukapeleka mziki wetu, tunaweza tukapeleka talent zetu sehemu tofauti duniani. Kwa try to support each other, let's try to support each other. Tusijenge chuki, tusijenge uwivu, tusijenge chochote kile kibaya baina yetu. Tuanze kusapotiana, tunyanyuane, kwa sababu wao wanamuziki wa Nigeria, mimi nimekaa nao na ninafanya nao kazi sana, wanasapotiana vibaya mno. Promoter ni bora am promote ni Nigeria kuliko kupromote mtu mwingine. Mimi naona hiyo sana inatokea kwenye club. Unakuta Nigeria DJ anapiga nyimbo za Nigeria tu, na hiyo ni ana support muziki. Umeona? Na hakuna chuki yoyote, hakuna hela ambayo inaongeza iko ndani yake. Kwa hiyo jaribu as wasanii, kama binadamu, as in general, tusapotiane. Hiyo ndo the only way ambayo tunaweza tukanyanyua muziki wetu na talent yetu hapa Tanzania ikajulikana dunia nzima. Tusijenge chuki hapa.
Watu labda kwa dakika moja uniambie, watu wanasema kutoboa Marekani kama hivi kwenye industry ya muziki ni kazi sana. Wewe kwako unaonaje?
Ni juhudi zako. Marekani naweza kusema ni kazi sana kwa sababu competition iko kubwa sana. Kule watu wanajua, sikudanganye mtu. Kule watu wanajua. Kule mtu entertainment, muziki ndo kazi yake, analala, anaamka. Hiyo ndo kazi yake. Afu na inalipa. Kwa hiyo kama inalipa na watu wanawasupport, hiyo ndo kazi yake. Yani unakuta mtu anashinda studio masaa 24. Kwa hiyo ni juhudi zako tu. Chochote kinawezekana duniani.
Yeah.
Umeona, mimi kama nimeweza kutoboa, mimi sijasema nimetoboa, lakini yani kama nimeweza kufikia, kama nimeweza kuweka impact mpaka hapa nilipo nikiwa Marekani, mtu yote anaweza.
Impact ipo inaonekana. Man, unatisha. Nelson Amazing, karibu sana na asante sana kwa love ambao umeionyesha kwa TBC FM na Milazo, kwa sababu tulikuwa tukiongea na uliahidi utakuja hapa na ni kweli umetimiza ahadi yako. Bana, nikushukuru sana mwanangu kwa kudondoka hapa.
Asante sana.
Mzee wa Mikito Nunu.